Na unajua mimi ni mzee Kanailo na nyinyi ni Watunguya na nina mnao na nilikuwa nimemhata sana Jo na nina mrobotovu. Toeni uradi, nyinyi ni Bogingenje, mimi nitakuwa mwalimu wa Shebeteng noma sana, hata naenda unique advance, eh? Na hii lugha yetu na vijana inabadilika badilika, kama vile tulikuwa tunasema kubonga na vijana, saa hizi ni kubaja na mamorio. Ati ni kubaja na nini? Na mamorio ama kunego na mamorio, unacheki? Na vile tulikuwa tunasema so moja, so moja ni kioo, so mbili ni rwambe, so tatu ni utat, so ine ni vionei na so tano ni mkovoli ama ngongolo. Na nyinyi vijana majensi na milinia, nyinyi ndio wakombozi, na ndio tuweze kukomboa nchi, lazima tukatae kugawanywa na hiyo siasa tunaletewa na wanasiasa ya ujinga ya ukabila, kwa sababu hiyo ndio inatupokonya nguvu na uwezo wa kuchagua uongozi nini, uongozi bora. Zile nchi ambazo zimeendelea na watu wanakaa poa kama China, Singapore, South Korea, haijaendelea ati kwa sababu ya bahati, imeendelea kwa sababu ya uongozi bora. Lakini hapa tukija tukigawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila, tunajikuta tunachagua waizi, tunatoa hii mwizi, tunaleta mwizi mwingine noma kama huyu tuko nayo. Na unajua nchi ni ya wananchi, serikali ni ya wananchi, na ile pesa ambayo inaenda kwa serikali ni ya wananchi. Lakini tukija tukigawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila, eh? Tukichagua mwizi akiingia pale, eh? Inakuwa kampuni yake anatumalizia, eh? Unacheki. Kwa hivyo vijana mshikamane, eh? Umoja ni nguvu, eh? Eh?
Na tukiongelea mambo ya
Unacheki, eh?
Mambo ya impeachment ya Gachagua.
Sasa mambo ya impeachment, mimi kwa maoni yangu, eh? Hawa watu, mimi sio mkabila, hata tunatoka sehemu moja na Gachagua huko Mathira, lakini hiyo kwa sasa hivi sioni haja, kwa sababu hawa wote ni kabila moja, eh? Makabila inakuwa mbili, kabila ya matajiri, eh? Waizi, eh? Na kabila ya maskini mlala hoi, unacheki. Kwa hivyo hata akiimpichiwa ama asiimpichiwe, hawa ni watu moja, na tunastahili kama inawezekana, majensi na milinia, eh? Tuwaondoe wote, eh? Tulete accountable government ambaye sheria, eh, itashughulikia mtu wote, kwa sababu saa hizi hapa hakuna sheria. Sheria gani, eh?